Na kwingineko ni kwamba mji wa Migori umeshuhudia msongamano wa watu wanaosafiri na wachuuzi ambao wanaonekana kupuuza kanuni za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 kama vile kuweka nafasi ya mita 1.5 kati yao. Hali hiyo inaweka wengi kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya korona, kama anavyotuarifu James Latano.
Mji wa Migori. Taswira ya msongamano wa magari, halaiki ya watu ambao wanaendeleza shughuli zao za kila siku bila kujali kanuni za kuweka nafasi kama njia mojawapo wa kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Wengi wao wanatembea na kuabiri gari bila barakoa, hali ambayo inahatarisha maisha ya wengi zaidi, haswa wanafunzi wanaorejea shuleni.
Watu wanakwama hapo, watu wanalala hapo kwenye stand. Pengine mtu ametoka huko baharini, Muhuru, amekuja hapa kutravel, apati nafasi, itabidi alale hapa kwa varanda, na it's very risk kwa watoto wa shule, haswa watoto wasichana.
Juu watoto wetu wanateseka, magari inabeba watu chache, magari hawezi akabeba watu wengi. Sasa tunaona watoto wanateseka, si pia sherehe ya COVID-19 tumeitii. Sasa sisi hata kama watu wa gari, kama dereva, tunaona shida mingi sana tukiona watoto wetu wanateseka nje, tuwezi tukaibeba.
Dua lao sasa ni serikali kuondoa makataa ya kusafiri usiku kwa wiki moja ili hali irudi kawaida.
Kuwa na kazi kubwa zaidi, tena kazi muhimu, tena kazi ngumu, kutoa jam. Ilikuwa jam kuanzia namba mpaka huko posta. Hakuna gari ilikuwa napita mpaka ilibidi tuite polisi wakuja kwa barabara ndio tusaidie tutoe hiyo jam.
Hali ni sawia katika maduka za rejareja ambapo msongamano ni kubwa.
Social distance tumejaribu ku maintain, but now still sasa iko watu wengi. Najua sababu ya Christmas na hiyo back to school rasi imekuwa juu kidogo, lakini watu wetu, watu wa security na hawa wanajaribu kumwambia customer simame mbalimbali, alafu watu wangu akiingia wana make sure anamsanitize mkono, alafu wanamwambia customer wavae mask, kitu kama hiyo. Pande yetu ile iko kwa uwezo yetu tumejaribu ku maintain, at least si mbaya, tuko 95 90%.
Ikiwa tandavu ya korona bado imetukodolea macho, itabidi mazingira kama haya yaangaziwe na watu kuwa makini zaidi kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. James Latano, Runinga ya Citizen, kaunti ya Migori.